Yo, bwana mambo vipi? Karibu kwenye time nyingine ndani ya GMTV, ile time ya kuweza kufahamishana updates mbalimbali ambazo zina endelea kwa hapa nyumbani Tanzania. This time tunayo story kuwahusu mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara na wawakilishi pekee wa Tanzania na Afrika Mashariki kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Tunazungumzia Simba Sports Club ambao Jumapili hii watakuwa kule kwa Madiba, South Africa, wakicheza mechi yao ya marudiano ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Orlando Pirates. Mechi awali ambayo ilichezwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Goli ambalo lilipatikana kwa mkwaju wa penalty likifungwa na Shomari Ali Kapombe. Na tukio hilo la penalty ni baada ya BenardMorrison kukwatuliwa kwenye eneo la hatari. Simba atadondoka kwenye mechi ya marudiano Jumapili hii, mechi ambayo itachezwa majira ya saa 1 za usiku. Sasa habari nzuri kwa klabu ya Simba ni kwamba tayari leo hii klabu hiyo imewasili nchini Afrika ya Kusini, na kupitia mitandao ya kijamii ya Simba Sports Club na baadhi ya wachezaji wameshare kushukuru Mungu kwa kufika salama nchini Afrika ya Kusini na kujiandaa na mchezo huo wa siku ya Jumapili. Lakini kwa upande wao Simba kupitia ukurasa wao wa Instagram pamoja na Facebook wameposti namna ambavyo msafara wao umetoka kwenye airport ya nchini Afrika ya Kusini kuelekea katika hoteli ambao wamefikia, lakini pia wakiwa na malalamiko kwamba klabu ya Orlando Pirates imezuia au imeweka fitina Simba ikashindwa kupewa escort ya polisi kuelekea katika hoteli ambao walipanga kufikia, na badala yake Simba wakalazimika kumchukua balozi wa Tanzania nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuongozana nao katika safari hiyo. Balozi huyo wa Tanzania nchini Afrika ya Kusini, Meja Jenerali Gaudence Milanzi, pia alipata muda wa kuzungumza na viongozi na wachezaji wote wa Simba Sports Club mara baada ya kufika katika hoteli, na alikuwa na vingi vya kushare navyo na kuieleza klabu hiyo kwamba serikali ipo pamoja nao na wana mategemeo makubwa kwamba wanaweza kushinda mchezo huo wa Jumamosi. Simba itashuka kwenye mchezo huo Jumamosi hiyo ikiwa na hazina hiyo ya matokeo mazuri ambayo iliyapata kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na ikiomba pengine kupata sare ama kuibuka na ushindi pia kwenye mechi hiyo ya ugenini. Ikumbukwe, tukirudi kwenye kumbukumbu kidogo, msimu uliomalizika wa ligi wa mashindano ya CAF Champions League, Simba iliingia katika hatua ya robo fainali, na katika hatua hiyo pia ilikutana na timu kutokea South Africa ambapo walikutana na timu ya Kaizer Chiefs. Katika mchezo huo kidogo ni tofauti na mchezo wa sasa. Mchezo wa sasa Simba alianzia nyumbani na anakwenda kumalizia ugenini dhidi ya Orlando Pirates, lakini msimu uliopita Simba aliingia robo fainali ya klabu bingwa akicheza dhidi ya Kaizer Chiefs, alianzia ugenini. Simba alipoteza vibaya sana kule nchini Afrika ya Kusini kwa kupoteza kwa idadi ya magoli mengi sana, magoli 4 nadhani, na kwa kweli kidogo iliwashtua watu wengi kwa matokeo yale ambayo wengi hawakuyategemea. Na lakini kikubwa ni mechi ya marudiano ambayo ilikuja kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Simba walitandika Kaizer Chiefs magoli 3-0, na ni mchezo ambao kwa kweli kwa asilimia 80 ama 90 Simba alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupindua yale matokeo ambayo aliyapoteza kule South Africa. Sasa mchezo wa Jumapili ya leo, huenda Simba ataenda vipi saa uwanjani, ataingia vipi akiwa na kumbukumbu ya mara ya mwisho kudondoka kwenye ardhi ya South Africa, alipokea kichapo cha magoli 4 kutoka kwa Kaizer Chiefs. Tahadhari gani ambayo Simba ataingia nayo kwenye mchezo wa Jumapili? Kila mtu anatamani kuona namna ambavyo Simba pengine anaweza akatetea akapambania matokeo ambayo aliyapata hapa nyumbani yaendelee kudumu na pengine aweze kufuzu katika hatua ya nusu fainali. Na nadhani kikosi cha Simba kimesafiri na wachezaji Takribani wote, kukosekana wachezaji nadhani wawili, ambaye ni Benard Morrison ambaye sheria za South Africa na kutoka kwa alizuiliwa kuingia South Africa, haruhusiwi kuingia, lakini pia Hassan Dilunga ambaye amekuwa na majeraha kwa kipindi kirefu kidogo, naye pia anakosekana katika mchezo huo. Lakini baadhi ya wachezaji wengine wengi ni wachezaji ambao wamejumuika kuelekea katika mchezo huo. Ukiwa kama mdau wa soka, ukiwa kama mpenzi wa mpira wa miguu, ukiwa kama shabiki wa Simba Sports Club, mdau wa mpira wa miguu, hebu chukua muda wako na dondosha komenti yako kile ambacho unakiona kuelekea mchezo huo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates siku ya Jumapili. Ni kipi ambacho unakiona haswa ukivuta kumbukumbu ya mchezo wa mwisho wa Simba kucheza South Africa wakicheza dhidi ya Kaizer Chiefs? Simba alipoteza kwa magoli 4. Taswira ambayo unaiona wewe katika mchezo huu wa Jumapili ni ipi? Nataka ushare na sisi GM TV, alafu tutarudi pia kwa updates nyingi ambazo zinahusu mchezo huo na tutapiga mastori mengi sana nafasi wetu. Kikubwa ni kusubiri, lakini kama Watanzania ni kuiombea pia Simba iweze kufanya vizuri na kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama unavyoona video ambazo zimetembea inatembea hapo wakati tunaendelea kuzungumza, ni namna ambavyo msafara huo umetoka katika airport kuelekea hotelini na escort hiyo ya gari ya balozi wa Tanzania. Lakini pia balozi huyo pia amezungumza namna ambavyo serikali inaitegemea Simba Sports kwenye kufanya vizuri katika mchezo huo. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kile ambacho unatamani kushare nasi GM TV.